Kuna mama mmoja ambaye anadaiwa kumuua kisha kumla mwanaye. Ni ripoti ambayo imeripotiwa leo hii na imekuwa gumzo katika vyombo mbalimbali vya habari. Karibu sana, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Natumia Kashinde Online YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Na ripoti ni kuhusiana na mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Nyasorod Paulo mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kijiji cha Mishepo, kata ya Mwantini, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Anadaiwa kumuua mwanaye wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na kisha kumla nyama. Nasikitisha. Inadaiwa kuwa mnamo Januari 4 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi, mama huyu alitoka nyumbani akiwa na mtoto wake kuelekea pasipojulikana, na baada ya siku 4 alirejea nyumbani bila mtoto huyo, na alipoulizwa alisema ya kwamba amekwisha kumla nyama mtoto wake.
Aliporudi hana mtoto pale nyumbani, wakamuuliza kwamba mtoto umemwacha wapi? Baadaye kwa maelezo kumuulizia, wakasema huyo mtoto amemla. Sasa masuala ya kumla mtoto, tulipoanza kumfuatia mtoto hatukumpata. Wale sungusungu walipata fuvu tu kama la kichwa na wakaleta. Baadaye tukaripoti polisi kwamba kuna tukio limetokea, polisi wakaja.
Nyasoro akaenda kwenye vichaka huko, akaenda akamla mtoto. Alimla siku 2, alikuwa anasema ana njaa.
Kama sisi hatukushuhudia kwamba kweli amemfanyaje, amemla, sababu yeye pale sungusungu ilipomshika ikaanza kumuuliza, akasema yeye kama yeye kwamba mimi nimemla.
Kuna mto, huo mto kumbe alikaa pembeni kando kidogo. Alipokaa hapo kumbe ndo alianza kumla hapo mtoto. Kwa hiyo walitafuta, walitafuta, mengine hawakuona, lakini waliona hilo hilo tu. Sijui panga lililobakia.
Nilipata huzuni kubwa sana kwa kitendo kama hicho, na haipaswi tena itokane na kitendo kama hicho, kutokana na kutozingatia haswa ni wazazi, kwa sababu ukishamuelewa mtu kama akili zake ni pungufu, lazima uwe na uangalizi zaidi.
Binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorod